Huo ni mpango mahususi wa kuhakikisha kwamba yaliyotendeka katika uchaguzi uliopita yataenda kutendeka tena uchaguzi ujao, kwa sababu katiba itakayotumika ni ile ile.
Kwani alitaka ianze leo? Yaani wiki hii katiba ni jambo zito, unataka mseme leo kesho tuanze.
Yaani itangulie katiba, katiba ipatikane. Katiba ipatikane kabla ya uchaguzi, kwa sababu anaamini katiba isipopatikana uchaguzi utavurugwa au utafanywa kama ulivyofanywa 2020.
Ndugu mwanasheria, makamu mwenyekiti.
Tuanzie hapa Abdul Nondo,
Kwa hiyo tuanzie hapo Abdul, hebu wewe na wewe tuambie mtazamo wako
Asante.
kama ngome ya vijana ya chama cha ACT Wazalendo, ukiwa kama mwenyekiti, nyinyi ni
kama ngome ya vijana.
Asante.
miongoni mwa watu ambao mmekuwa wadau wakubwa au chama ambacho kimekuwa wadau wakubwa wa tume huru kabla ya katiba.
Asante, asante. Kwanza
Swala la mbele ya 2025.
Haya, tuache.
nashukuru. Kwanza nashukuru kwa nafasi hii ambayo mmetupa na hongereni kwa kazi mnayofanya.
Asante.
Binafsi ACT Wazalendo, nadhani mnasikia hata nyie kwamba tunazungumza sana kuhusu Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini sisi kuzungumza Tume Huru ya Uchaguzi, kuna watu ambao wanalipokea hili tofauti. Naomba nianze hivi kwa ufupi zaidi. Sisi kuzungumza Tume Huru ya Uchaguzi, wana misquote na wanatengeneza narrative kwamba ACT wao wanataka tume huru tu, hawataki katiba. Ndio ambacho kinatengenezwa kwa watu. Sasa lakini si kweli.
Ukweli ni nini?
Ukweli ni kwamba tarehe 19 Juni 2021 kamati kuu ya chama chetu ACT Wazalendo ilitoa maazimio na kukiagiza chama, wanachama na viongozi wote Tanzania kwamba tunapaswa kuendelea na mapambano ya kupigania katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Vitu viwili, katiba mpya na tume huru ya uchaguzi.
Ndio.
Na sisi tumekuwa mstari wa mbele kupigania katiba kama ambavyo wengine wanapigania katiba, kwa sababu hao wengine wanapigania katiba kupitia makongamano, na sisi tunafanya, makamu wa rais anafanya, mwenyekiti wetu anafanya, Mheshimiwa Zitto anafanya, katibu mkuu anafanya, Mheshimiwa Jussa mjumbe wa kamati kuu anafanya, na sisi tunafanya kudai katiba. Tofauti yetu sisi na wao, wao wanadai katiba tu, sisi
Usiende mbali,
tunadai katiba na tume huru ya uchaguzi.
tutarejea.
Okay.
Sisi tunadai katiba na tume huru ya uchaguzi, vitu viwili viende sambamba. Lakini sisi tunaenda mbali zaidi, tunawaza practically kwamba katiba hiyo tunaipata namna gani.
Okay.
Hao wanaosema katiba tu, katiba tu, katiba tu, katiba, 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 waulize hiyo katiba tunaipata namna gani? Wao wanawaza kinadharia. Unajua ukiwaza kinadharia utakuwa unasema kila siku katiba, katiba, unadhani kama itakuja kesho, inakuja wiki ijayo, inakuja mwezi ujao, inakuja mwaka ujao.
Chuma, unaelewa somo?
Lakini ukisema tunataka katiba, ukaenda mbali zaidi kufikiri tunaipataje, utakuwa na roadmap katika kichwa chako, utakuwa na roadmap kwenye macho yako, kwa kuangalia time factor, kwa kuangalia ni kitu gani kitakachopelekea kupata katiba, kwa sababu katiba itapigiwa kura na wananchi, referendum. Tume huru ya uchaguzi, hii tume ya uchaguzi ambayo tunasema si huru, ndio ambayo itakwenda kusimamia ule mchakato. Kwa ukiangalia hivi, ukiwaza, unawaza kabisa kwamba ili tupate katiba bora, katiba inayotokana na wananchi, ni lazima tuanze na tume huru ya uchaguzi, au ni lazima kwanza tuwe na tume huru ya uchaguzi.
Okay.
Hapo hapo kwanza nani? Hapo kwenye nani? Nyie mmechagua tume huru ya uchaguzi. Na mimi nikuulize kama unavyowauliza wengine. Maana najua unapowauliza kwamba wanaipataje katiba, mizi unataka kuwauliza waseme ni katiba ipi, mchakato upi utumike ili tufike huko wanakotaka, na muda gani tuende nao kwa kuelekea kwenye kabla ya uchaguzi kama wanavyodai 2025.
Sahihi. Sahihi.
Na nadhani maswali haya yatawafikia na wao wanaweza kuwa na majibu. Hata mimi naweza nikawa nauliza, lakini na mimi nikuulize wewe, hiyo tume huru na wewe unaipataje? Kwa mchakato gani? Kwa sababu katiba tulionayo imetoa maelekezo Na ya namna tume huru inavyopatikana, ikiwepo mwenyekiti kuchaguliwa na rais.
Na hapo hapo Manyota, kwa kuongezea pia kwamba hii ishaipewa jina la tume huru, tunaita tume huru. Kwa nini mnasema wanasiasa wapinzani wanaihalalisha kuita sio tume huru?
Hii tume ambayo tunayo.
Yes.
Hii tume ambayo tunayo, hata ukisoma kwenye katiba haijaandikwa tume huru ya uchaguzi. Imeandikwa tume ya uchaguzi. Kwanza moja, haijaandikwa. Lakini mbili, hata namna ambavyo wajumbe, mwenyekiti, makamu wanavyopatikana, hawapatikana kwa huo uhuru, kwa sababu rais ana mamlaka ya moja kwa moja kumteua mwenyekiti, mkurugenzi, makamu, hata wale wajumbe wa tume. Kwa hiyo rais ambaye ni mgombea wa chama fulani, rais huyo ndio ni mwenyekiti wa chama fulani, ambao ndio chama ambacho kinakwenda kwenye competition, anakuwa na mamlaka ya kuteua moja kwa moja. Ndio maana nasema hii tume si huru, tunapaswa tuwe na tume huru. Sasa tume huru uchaguzi ni ya namna gani? Au tunaipataje?
Tunaipataje? Ndio.
Good. Nashukuru. Moja, nadhani mnafahamu kwamba sasa hivi mwanzo kabisa kulifanyika kikao Dodoma Desemba tarehe 16, kitu kama tarehe 16, tarehe 15 na mpaka tarehe 17 kulifanyika kikao Dodoma, kikao cha wadau wa demokrasia kujadili changamoto mbalimbali za kuhusu masuala ya demokrasia, na rais alikuwa ni mgeni rasmi. Katika ule mkutano ACT tulikwenda na mambo kadhaa. Moja, tulikwenda na swala la katiba mpya. ACT tulikwenda na swala la marekebisho ya sheria ya uchaguzi. ACT tulikwenda na jambo la marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa. ACT tulikwenda na jambo kuhusu mikutano ya hadhara. ACT tulikwenda na jambo mwenyekiti aliyokuwa ndani Freeman Mbowe aachiwe kwa sababu kesi haina maslahi. Sasa katika vitu ambavyo tulikwenda navyo katika ule mkutano tukavijadili, mjadala wa katiba ulikuwa mpana sana, mjadala wa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi yakaenda, na kila mtu aliliona kwamba ni jambo kweli, hatuna sababu ya kuepuka kufanya marekebisho ya sheria ya uchaguzi. Kwa hiyo hiyo tume huru ambayo naizungumza mimi kuelekea mwaka 2025, kwa sababu katiba itakuwa haijapatikana, tutaipata kupitia mabadiliko ya sheria ya uchaguzi ambapo
Sasa hapo simama kwenye mabadiliko hayo. Nyinyi ni watu ambao mnataka sana katiba ilindwe na iheshimiwe.
Sahihi.
Wakati tunatengeneza hiyo nani za kupata hiyo tume ya uchaguzi. Kwenye katiba tunafanyaje? Tunaacha kwa sababu bado katiba inampa mamlaka rais.
Yeah, yes, swali zuri sana. Na watu wanashindoga kuelewa. Swali zuri, very nice question. Iko hivi. Kwenye
Nondo Abdul,
katiba rais anapewa mandate ya kuteua. Na huu mchakato wa utakaowekwa kwenye sheria ya uchaguzi haumtengi rais kuteua. Rais ataendelea kuwa na mamlaka yake kuteua, kwamba rais atateua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi.
Richard, unaelewa?
Atabakizwa, naomba nimalizie, atabakizwa na mamlaka yake ya kuteua, ila sheria inaweka mchakato. Sheria inaweka mchakato kwamba ndio rais atateua, lakini atateuaje? Ni lazima kuwe na kamati ya uteuzi ambayo watu wanaotaka kuwa mwenyekiti, anataka kuwa makamu mwenyekiti wa tume ataomba kuwa mwenyekiti kwenye kamati ya uteuzi. Kamati ya uteuzi hii itachukua yale majina, itafanya usahili. Baada ya kufanya usahili, majina kadhaa ambayo yatakuwa yamepatikana yatapelekwa kwa rais. Rais atateua mmoja, huyo mmoja atachukuliwa, atapelekwa kupitishwa bungeni. Rais amebakiwa na mamlaka ya kuteua. Kwa katiba inasema rais atateua. Ni kweli atateua.
Tukubaliane hapo, tukubaliane.
Ni kweli rais atateua, lakini kunakuwa na mchakato kwamba atateuaje.
Atateuaje?
Rais ataondoa mjumbe au ataondoa mwenyekiti, atamuondoa mwenyekiti wa tume. Ni kweli rais ataondoa na katiba imebakiwa hivyo na wala haitavunjwa, lakini ataondolewaje? Rais anabaki na mamlaka yake, lakini katika sheria tunaweka namna gani mchakato utakuwepo. Ndio jambo kubwa ambalo naenda kufanya.
Yes.
Na hii niweke vizuri.
Sawa, maoni yako.
Haina maana kwamba tukipata hiyo tume huru ya uchaguzi kwamba ndio tunazika madai ya katiba. Haina maana hiyo. Tunapata tume huru ya uchaguzi kwa sababu tu Kuanzia sasa kuelekea mwaka 2024 25, hatuwezi tukawa na katiba ambayo ndani itakuwa imeshakamilika, ambayo ndani tutakuwa na tume huru. Kwa hiyo tutaitumia katiba kufanikisha uchaguzi wa mwaka 2024 2025. Haitoweza kufanikishwa kwa sababu swala kama time factor, tukisema leo tuanze kujadili kuhusu swala la katiba, tutapaswa tukubaliane national consensus, tuwe na makubaliano pamoja kwamba tunakwenda katiba ipi, katiba ya Jaji Warioba rasmi ya pili, tunakwenda katiba pendekezwa au tufanye harmonized, tupate harmonized document kwamba katiba pendekezwa na rasimu vijumuishwe. Kwa ni mchakato unakwenda. Lakini mbali na hapo katiba hata tukiipata leo, ili ianze kufanya kazi, kuna kitu kinaitwa transition period, kwa kipindi cha mpito cha mabadiliko ya sheria.
Cha mpito.
Kwa tunafanya harmonization ya sheria ili sheria zetu, the Act of Parliament, ziendane na katiba yetu. Kwa tunafanya amend ya sheria zetu, tunafanya reform ya sheria zetu, tunafanya repeal ya sheria zetu ambayo inaweza ikachukua almost 3 years up to 4 years, ambayo uchaguzi wa mwaka 2024 25 ni kesho kutwa.
Wewe.
Kwa hiyo tunafanya hivi kutaka tume huru ya uchaguzi kwa sababu mchakato wa kupata katiba mpya ambayo itakuwa na tume huru ya uchaguzi kufanikisha kufanya uchaguzi wa mwaka 2024 25 kwa muda uliobakia ni muda mchache sana. Lakini ukumbuke tume huru ya uchaguzi ndio ambayo inakwenda kusimamia referendum. Referendum, wananchi, ile katiba ikishakamilika leo inaenda kwa wananchi ipigwe kura. Kinachokwenda kusimamia kwamba referendum wananchi wamesema hii katiba ipite ama isipite ni tume ya uchaguzi, ambapo tume ya uchaguzi sasa hivi si huru, kwa inaweza ikaenda kwa sababu sio huru, wananchi wakapiga kura kusema tunaitaka hii katiba, wenyewe wakasema wananchi wamekataa hawaitaki. Au wananchi wakasema hatuitaki katiba, wao wakasema wananchi wamesema hii katiba wanaitaka. Kwa hiyo sisi ndio tunasema lazima kwanza tuwe na tume huru ya uchaguzi. Lakini watu wanasahau, nimalizie kwa ufupi sana kwamba katika mchakato wa katiba kuna governing laws, kuna sheria zinazoongoza mchakato. Kuna sheria zinazoongoza mchakato labda wa katiba. Mwanzo tulikuwa na ile tunaita Constitution Review Act, baadaye tukaja kuwa na Referendum Act mwaka 2013. Kwa hiyo tunapoanza mchakato wa katiba, hata kama tutakuwa na hii committee of expertise juu harmonized document, lazima tuwe na sheria ambayo inaongoza mchakato. Hiyo sheria ambayo inaongoza mchakato itatakiwa kwenda kupitishwa na bunge. Bunge ambalo linapaswa lipitishe hiyo sheria ni ile bunge ambalo 90% ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi, ambao wao wakikaa kule wanaweza wasione umuhimu wa tukio. Ndio maana sisi tunatoa tahadhari kwa sababu hizi ambazo nimezitaja kwamba ni vizuri tuangalie mchakato na roadmap, tusiwaze kinadharia kwamba tunataka katiba, tunataka katiba.
Sasa
Lazima tuwaze tunapataje katiba na hatua gani ambazo
Abdul Nondo anajieleza.
Nondo, mimi nitakuja na maswali na maswali bado na tutakuja kuyazungumza hapa, lakini tuendelea.
Karibu.
Asante dokta, habari za saizi?
Ni nzuri.
Dokta, nimemleta mume wangu anaumwa sana. Tatizo lake kubwa ni kushindwa kupumua, lakini anachoka, nguvu zinakuwa kama vile zinamwisha. Tunasumbuka dokta. Nimeona nimlete hapa hospitali ili muweze kutusaidia.
Pole sana dadangu. Naomba tuchukue vipimo tujue anasumbuliwa na nini. Pole kwa kusubiri dadangu. Tumempima mgonjwa wetu, tumegundua ana shida kwenye tumbo. Anahitaji kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji si mkubwa sana baba.
Ndiyo dada.
NHIF inalipia.
Bila shaka.
Kweli, unapokuwa na kadi ya bima ya afya NHIF unapata zaidi. Matibabu ya kibingwa, check. Upasuaji mkubwa na mdogo, check. Kulazwa, check. Hospitali zote hadi rufaa ya taifa, check. Kuonana na madaktari na huduma nyingine kibao za matibabu. Kwa taarifa zaidi, piga simu huduma kwa wateja NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.